Waka. Wewe uko sawa?
Ndo huyu mimi naambia, mimi niko sawa, ndo huyu.
Wewe unaishi wapi?
Wewe unaishi wapi kwanza kijana?
Ndo huyu mimi naambia.
Unaishi wapi?
Unaishi wapi?
Mimi ndo huyu naambia kuna mtu
Unakaa wapi?
Unaishi wapi?
anifuata. Mimi ndo kuna mtu
Hatuoni mtu.
Unaishi wapi?
anifuata.
Unaishi wapi?
Mimi ndo mtu anifuata.
Tutachukua viboko tutakucharaza. Hebu nyamaza,
Nitakucharaza viboko hapa.
Ndo huyu.
nyamaza, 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 nyamaza basi.
Ndo huyu. Mimi naambia kuna mtu anifuata.
Sawa?
Usika hapa dede nitoe mshipi. Unajua kijana ni nini
Nyamaza, tulia. Nyamaza. Wewe unaishi wapi?
Ndo huyu mimi nakwambia kuna
nitoa mshipi, nitoa mshipi hapa
Wewe
mtu ananifuata.
nikuchape, nitoa mshipi nikuchape hapa.
unaishi wapi? Wewe unaishi wapi? Wewe unaishi wapi?
Mimi naambia kuna mtu ananifuata mimi.
Nakuuliza wewe unaishi, wewe tu ni mtu, wewe unaishi wapi?
Mimi naambia kuna mtu ananifuata.
Ah, wewe umetokea wapi na unaenda wapi?
Naweza toa mshipi na nikucharaze hapa.
Ama wewe umetumwa?
Umetoka wapi? Ama ametumwa?
Mimi naambia ndo kuna mtu ananifuata.
Wewe unaishi wapi? Wewe unaishi wapi?
Anakufuata wapi?
Ananifuata.
Cheki.
Okay, sasa ona bro, tulia, tulia, tulia.
Sisi hatuoni mtu. Wewe unaona mtu?
Mimi naona, mimi naambia ndo huyu nyuma yenu.
Eh, unataka kutuvunjia simu.
Umetumwa simu.
Mimi naambia ndo huyu mtu.
Umetumwa. Umetumwa hata utuvunjie simu.
Sio hivyo, kuna mtu ananifuata.
Wewe unaona mtu hapa?
Mimi ndo huyu naambia.
Hapo unaona mtu?
Mimi naambia ndo huyu mtu ananifuata.
Sasa tuone mtu. Ama wewe
Unajua tunakupiga viboko. Unajua tunaisha time bana.
kuja hapa, kuja hapa, kuja hapa.
Unatuisha time.
Wewe unaishi wapi?
Okay, ona. Tumsikize kwanza.
Unaishi wapi? Umetoka wapi?
Nimetoka hivi nikakutana na mtu ananifuata.
Huo mtu anakufuata ulimfanyia nini?
Ulimfanyia nini?
Tulimuua.
Sasa mtu ulimuua mtu.
Sasa uliua mtu na unakuja kutusumbua sumbua hapa.
Hii ni spirit inamsumbua.
Hapana, mbona ananifuata?
Oh.
Huyu mlimuua, mlimuibia.
Eh.
Sasa wewe unakaa, nyinyi mnakaa wale wezi. Nyinyi mnakaa ndio wale wezi mnaibianga watu.
Tusinini sura, tusinini sura wezi.
Hapana.
Kwa tusikia shida iko wapi na nini iko wapi. Unaona?
Sasa wewe fanya aje? Sisi tunaweza kusaidia nayo ni maombi peke yake.
Maombi tu. Utumiangi kidogo pombe,
Hapana, mimi naambia kuna mtu
Uvutangi bangi.
sigara, bangi.
ananifuata. Hapana.
Uko normal, 100% normal.
Eh, niko normal.
Unaenda shule.
Eh.
Hiyo kama si spirit. Hapa kuna two option. Ni either spirit ama ametumwa.
Mliua rafiki yenu ama
Hapana, kumuua.
mlimfanyia nini?
Ni beste yangu ndo alimuua. Sana nifuata.
Lakini wewe ulihusika kumuua. Wewe ulikuwa hapo.
Eh, lakini nilihusika, lakini sikumuua.
Oh, wewe spirit inafuata. Sasa wewe kuja hapa, karibia hapa, karibia. Sisi tutakuombea tu peke yake. Si ndio Salim?
Kijana nafaa ombe tu mzuri.
Maombi tu ndio tutakupea. Tukishakuombea wewe uende kata kufuata. Sawa?
Sawa.
Kwanza unaishi wapi? Hujasema unaishi wapi?
Tumetoka huko na umekuja huku, unaenda huku. Bado namuona.
Hii spirit iko wapi?
Eh, ndo huyu namuona.
Hapa kuna mtu. Wewe bado unaona mtu hapa?
Mimi naambia ndo huyu mtu hapa anataka kuniangamiza.
Wewe kuja hapa. Wewe simama hapa.
Ndio piga magoti.
Wewe tutakuombea. Ukishakuombea uende mahali unaenda. Sasa uende sasa mahali mnaendanga.
Sawa.
Sawa?
Sawa.
Salim mtamuombea.
Tumwambie tumeketi mkono sisi wote. Kwanza unaishi wapi kijana? Hujasema unaishi wapi?
Naishi hapo nini Modhenya hapo.
Modhenya.
Mm.
Nyinyi ndio wale vijana mnasumbua watu.
Wewe unakanga pale chini kwa hizo bench.
Hizo bench.
Hapana.
Nyinyi ndio mnahusika kuibia watu.
Hapana.
Wewe acha tuleta story mingi, sisi tutakuombea uende. Hiyo ndio tunaweza kukupatia. Tunakuombea uende.
Hiyo ni kama kamera ndio mtu.
Sawa.
Endelea tu kumwombea.
Sisi tutamuombea tuende. Na kuweka mkono.
Mimi sioni kitu, sioni mtu kwa kamera.
So tuweke tu mkono tumuombee. Si ndio? Tumwache aende.
Unaamini kuna Mungu kweli?
Eh, naamini kuanzia leo.
Utaamini kuanzia leo.
Eh.
So ukishaua mtu unajua kuna Mungu. Ukishajua kuna mtu anataka kufuata.
Eh, naweza amini leo.
Sasa tumuombee. Huwa kuna story. Huyu ni kama anavuta bangi, anakula nitonga nini
Zile majani.
zile majani. Mnaitanga nini hizo?
Muguka.
Mogoka. Mnakulanga mogoka?
Mimi sikulangi sana.
Lakini unakula.
Eh.
Kana tumia hadi sigara. Tutakuombea. Ukishakuombea uko na wazazi?
Eh.
Uende kwa wenu uishi kwa mama yako, acha kuishi na mbogi.
Sawa.
Ati mbogi. Uende ukae kwa mama yako, kuja kufuata kwa mama yako, sawa?
Sawa.
Tumwombee.
Mungu Baba, tunasema ni asanti, maana hakuna mwingine kama wewe. Takasa huyu kijana, mwezeshe hizo vitu anaona zikaweze kuisha. Wewe ndio unaweza kupoteza hiyo kitu anaona yenye sisi hatuoni. Hatuwezi sema ingine, maana wewe ndio unastahili. Mpeleke na njia mzuri, muonyeshe njia mzuri ya kupita. Maana ni kama amepotea katika crime, lakini tukileta mbele zako Mungu unaweza. Mwisho tutasema ni asante, maana hakuna mwingine kama wewe. Muonyeshe njia mzuri ya kuishi na hali mzuri ya kuishi, si kwa kutumia mihadarati. Mpeleke na njia mzuri. Na pia mwelekeze ili aweze kuishi maisha mzuri, si kwa maisha ya mihadarati, maana wewe ndio unayestahili kuabudiwa, hakuna mwingine kama wewe. Kwa hayo machache, tunaombea familia yake na hata huyo kijana, ni kijana anamfuata, tunamwombea pia mali kama alishazikwa, rest in peace. Na kwa hayo machache tumeomba na kuamini, amen. So
Ako wapi? Mbona unamuona?
unamwona?
Sasa simuoni.
Umuoni?
Eh.
Umuoni?
Simuoni.
Sawa. Wewe fanya aje? Umesema unaishi huku ama huku?
Huku.
Wewe enda salama.
Asante sana pastor.
Sawa. Mungu akubariki. Sawa? Wacha kutumia mihadarati.
Dede.
Yes.
Nafikiria tu
So na vile vijana wanapotea.
Unajua huyu kijana ni kama aliua mtu. Anafai ashughulikiwe, aombewe, mambo itakuwa tu sawa. Kwa sababu ninavyomuona anahitaji ukombozi. Ni kama aliua mtu, na spirit ni kama inamfuata. And kama hatuta take action, huyu kijana anaweza uawa na huyo mtu. Ni mtu ama kijana, sijaelewa.
Nasema ni kakijana. Namueleza kama kakijana tu rafiki yao.
Rafiki yao.
Ati rafiki yake ndiye alihusika kumuua.
Sio alihusika.
Ati yeye alikuwa lakini mwenye alimuua, kama mimi na wewe tunaomba, lakini mwenye kwa sababu tumekuja kuomba sisi kwa milima. So wewe umeomba shida zako, nikaomba shida zangu. Tena tuko na cameraman. So walikuwa wote, lakini kuna yule mwenye alimuua, kama alimdunga kisu ama tuelewi.
Oh. Nimekupata.
So cameraman, tutajuma saa imeenda, acha tusonge songe, si ndio? Tutapita, tutazunguka hivi tupite hivyo kwa barabara. No, nasema sawa.
Acha niongeleshe watu. Mimi naweza ambia kitu moja. Hii dunia haitaki mtu akuwe na papara. Usikuwe na papara. Usikuwe na papara. Live your own life. Be on your lane. Stay focused. And just trust in God. Huyu kijana alikuwa anatumia mihadarati. Sijui kama ni bangi ilikuwa inamuonyesha hizo mavitu. Sijui kama ni hizo masigara anavutanga. Still not sure. But mimi kenye naweza ona ni anawindwa. Of which he needs deliverance haraka haraka before things get worse. Juu hakuna vile utasema ati I saw. Lazima naona mtu naoni mtu. Mimi najaribu kuangalia kila mahali sioni mtu, unaona?
Nasema tuone.
So I think kama si mihadarati ni deliverance anahitaji. Sababu si rahisi na kila mtu anajua ukiua mtu si rahisi. You must fight with the spirit. You must fight for the spirit. Kama hujakuwa delivered, ndugu sister, utateseka, utahangaika, utalia, utaita Ngai mwathani, utasema jina yote, utapiga sama, utaruka kutoka KICC uruke chini kama uliua. Ai. Kama hujakuwa delivered, ndugu yangu, my brother, my sister, ai, truth be told, utateseka, utahangaika. But pia ukae ukijua Mungu pia ukimwonyesha hiyo like determination and hard work and unamshukuru na una repent your sin, That's the first assurance that maisha yako itakuwa poa na utakuwa tu sawa, unaona? So that's it manze. Tulikuja hapa, tumekuja kuomba, kumbe tumekuja kuona mambo. Tumekuja kuona mambo na najua God is going to work in a miraculous way. Unaona? But najua pia kijana honestly hatungeweza kumkomboa ama tungeweza kufanya kitu yoyote juu bado hatukuwa sure, hatukuwa tunajua nini inafanyika. But tuachie Mungu kazi yake, tuendelee kumwabudu cause kenye imefanyika leo I've never seen in my life. Mtu anasema I'm seeing a spirit, naona spirit, naona oh this and this. But mimi nijaribu kuangalia hatuoni kitu. Dede huko na kitu yote huko, si ndio? Jaribu kuangalia, tumejaribu hadi kupita hapo kufanya ma 1 2 3 ma somersault, siona mtu. So ni either alikuwa on drugs ama
Na window.
ama na window. Na pia kitu nimekosa kumwambia, kama ni kweli aliua, ako ready for anything, ako ready for beatings, viboko, ako ready for anything. Juu hatujui kama spirit ni spirit ya ukweli, ni spirit ya shetani ama spirit ya Mungu. Unaona? That's why nasema hey, ni saa Dede. I think tunafaa Tuelekee makwetu before another thing happens.
Tuende.
Unajua huku milimani sijui mbona hao mashetani wako huku wengi, but I'm yet to find out. But najua God is going to guide us, God is going to protect us. Kwa sababu si rahisi kuomba na kumtukuza. We are all doing this cause Mungu ametutuma na Mungu ametuchagua. Ama namna gani Dede?
Yes.
Ya, na pia Mungu anatutumia. Cameraman Mungu anamtumia, mimi Mungu anamtumia Dede. That's it manze. Tuende kumtukuza tu Mungu, tuende kumwabudu. Na kama uliua, look for deliverance. Look for deliverance before things get too late. Dede, ambie kitu before, ambie tu kitu before tutoke.
Mimi naambia tu tuombe. Make sure kama wewe ni mzazi unaangalia kijana yako. So leo kijana ni kijana mdogo sana. Ameingia kwa drugs. So wameshikana na uwa watu. Make sure mtoto wako unamwangalia mzuri, una make sure kwa nyumba ameingia mapema. Vitu kaa hizo. Make sure na marafiki zake male wako nao si watu wabaya. Make sure kijana wako ameshikilia kanisa. Vijana wetu tuwashikilie kwa kanisa. Kama si tukiwacha waende kwa dunia, crime ni mingi, crime ni mingi. Crime ni mingi sana, wataingia kwa crime. So to take care of our vijana wetu. Na tutasema ni asante na mzidi kuombea pia, kuombea vijana wetu. Tunaelewa tu the situations. So naomba tu asante. So kama tutaenda tu hivi, si ndio? Tutembea tukaenda tu hivi. Because of time tutaenda tu hivi. Si ndio?
Tutakuja gani?
Na hapa kuna njia tuzunguke hivi. Tutoke kwa barabara.
Hebu ombe waseme niko juu hapa. I have some small short call.
Sawa. Sawa, so mimi naambia tu mafans mtuombee. Tuombee. Mkituombea tutasema ni asante juu. You never know. Kwa hiyo machache tutasema asante. So pea Salim,
Yo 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 yo.
acha tuende, si ndio?
Nilikuwa kidogo nakuwa na haja dogo pale.
Sasa acha tuende juu ya masaa, si ndio?
Twende.
So kama leo utatangulia mbele ama sisi tutembee utatuka ni nyuma. Oya, masaa mbaya. Tutembee.
So mimi vile naambia watu Dede. Hii dunia unafaa tu tumwabudu tu Mungu. Unajua hujuangi what will happen next. Hujuangi inaweza fanyika next. Sasa naambianga watu kama sio ukikufa saa hii,
Ndio.
ukikufa saa hii, jiulize utaenda wapi. Hosea 4:6 inasema kitu moja. My people are suffering because of lack of knowledge. Unaona?
Yes.
People are suffering because of lack of knowledge. Unaona? And the moment cha nini? The moment cha inaitwa aje? The moment uta go against God's rules ama regulation ama hizo zote, mimi nakuahidi you'll never live in peace.
Tuzi.
Utakuwa tunateseka maisha yako yote. Utakuwa tunateseka maisha yako yote.
Spirit, my father.
Yes.
Niacheni nifanye vitu zangu. Hao maboys walinitesa, waliniua.
Maboys wa gani?
Huyo mwenye mlikutana na yeye.
Anaongelea kijana mgani?
Ni kama ule kijana alikuja pale. Namkumbuka. Ule tumemwombea tu saa hii.
Sasa oh, ule asijui tumevaa tumianga drugs sijui nini.
Huyo.
Waliniua, walinitesa.
Hii ni spirit inaongea. Si ndio?
Walikutesa, walikufanya aje?
Walinidunga dunga mavisu. Nimekuja revenge.
Walikufanya fanya nini?
Walinidunga.
Wale unamuona hadi analia damu.
Kama mnamuona.
Waliniua.
Walikuwa wapi huko? Sasa mbona mkuja revenge? Sio Mungu afanye kazi yake.
Bana.
Kijana anakaa kijana alikuwa kwa uchungu.
Walinitesa.
Walikutesa wapi?
Wanajua.
Tutafanyaje? Mimi naweza tu onelea wache tu Mungu afanye kazi yake. Acha tu Mungu afanye kazi yake. Acha tu Mungu afanye kazi yake. Mambo yatakuwa tu sawa. Ama dedi unaonaje?
Wacha tu Mungu afanye kazi yake.
Lakini pia dede mtu akuue alafu tena muache. Unaona ni very very risky. Ndio mtu hawezi kuwa tena muache. Unaona? Mtu hawezi kuwa tena muache. Sasa walikudunga mavisu kwa tumbo ama wapi kwa kichwa?
Visu palipote.
Pale pote. Na macho sinaona macho yanatoa damu.
Huko waliniingiza mkono.
Ndio umesikia hiyo?
Huyu kijana kumbe ai!
Hey! Hey!
Unaona sasa vile vijana wenye tunasema hawa mtaa na vile wanafanyia watu.
Walimdunga visu.
For surely. For surely.
Hey!
Very very painful.
Walimdunga visu. Wa? Sasa unataka kuwaua.
Revenge.
Na
Walikuwa wangapi?
Walikuwa watatu.
dada bado tutasaidia aje? Unajua hadi mimi hadi niko confused, nashindwa nisaidie. Mtume pia anafaa kutuambia the way forward.
Sasa tutafanya tuta make action mtume akisema.
Ha.